Haya, asante sana Mheshimiwa Walter, our chief guest, Majority Leader in the Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Governor, wageni, Senator, and my other colleagues. Jo boda boda oye! Boda boda oye! Fuanane huru kama mnisalimie namna hii. Asante sana. Pia mimi nimekuja kuungana nanyi kwa hii miradi ya maendeleo. Sasa wacha niseme Bwana Senator Eddie, asante sana for bringing all these boda boda guys together across the county, ndio tukae nao tuwaweze kuonyesha vile wanaweza fanya kazi vizuri. It is a good thing. And these people are very organized. I've had the occasion to meet even their leadership. Wako na discipline kabisa. In fact, ukiona presidents wanakuanga na presidents wadogo wadogo along the overall president. Siku ingine nilikuwa kule Rongo, nikaona president wao ako na bodyguard mpaka wanawake. Ako na mpaka bodyguard wanawake. Sijui hao wanawake wanachunga nini, but wako ni bodyguard tu. Boda boda oye! So today we have come here tuungane na nyinyi tufanye kazi pamoja. I want to say naungana na Mheshimiwa Paul Abuor that boda boda for a long time viongozi wamewatumia vibaya. Kifika wakati wa uchaguzi na kuja pale kwa barabara unapewa 100, unapewa 50 ama unapewa 200 na hujui kitu gani unafanya. Kule Uriri I have sat. Watu wa Uriri wako wapi hapa? Nimekaa nao, mkiwauliza, nimekaa nao. Nilileta group ya NTSA, no, NCA, National Construction Authority. Tukachukua watu wa bodaboda wote tukawafunza mambo ya ujenzi. Tumeenda to the next step, tumechukua vikundi tofauti tofauti, tumewasaidia mpaka wamerejista makampuni. Projects zangu za CDF kwa sasa, hata zile niko naye hii mwaka about 78 projects. Nataka about 40 of them zinaenda kwa bodaboda groups. Wanaendelea kujenga. Viongozi wale wa county, nilimwambia huyo president wenu Jack, nikamwambia I think in about 2 weeks mimi nitaita hao viongozi mkuje. One particular group huko kwangu wamejenga ofisi ya chief. Sasa hii wanaenda kulipwa karibu milioni 5. Wanatengeneza karibu 1.2 million. Nikawaambia wakimaliza tena tunawaongeza nyingine. So that discussion yetu na watu wa bodaboda, ikiwa umekutana na mimi, wewe niambie mheshimiwa, ile ulikuwa umetupatia tumemaliza, tupatie kazi nyingine. So that isikue tunawatumia vibaya kuwapatia firimbi na vuvuzela kwenda kupiga kelele kwa matanga na hakuna kitu unafanya. Ukitoka kwako, kazi ya bodaboda pia ni kazi, si ndio namna hiyo? Kwa hivyo tumekuja hapa, tutawachangia ile kidogo tuko nayo. Tunataka hiyo pesa ambayo mmepata isije ikaleta vurugu katikati yenu, mwanze kupigana, mwanze kukua na shida. Hiyo ni pesa inawasaidia. Nikiwaambia, I remember mimi nimetembea kule Vihiga. In Vihiga nimeenda huko kufanya harambee. Wako na mpaka basi zile zinatoa watu kutoka hapo Vihiga kukuja Nairobi. Wameanza hata kujenga manyumba. Staff ya county government ya Vihiga wanaishi kwa nyumba imejengwa na bodaboda. Nimesafiri nimeenda mpaka Nakuru. Watu wa bodaboda wako pamoja, wanakusanya pesa zao, hata wanajenga manyumba. Mimi nasema ile inafanyika Vihiga, ile inafanyika kule Nakuru, hata juzi nimekuwa Naivasha, hata hapa Migori itafanyika. Wangapi wanasema tuende hiyo safari? So tuko hapa and we are very proud of your organization, na tunasema muendelee kujishikilia namna hiyo. Ya pili, kwa sababu tuko hapa kwa Sony Sugar, nimesikia iko wasiwasi mingi, watu wanasema mambo mingi kuhusu mambo ya Sony Sugar. Sisi kama viongozi wa hapa Migori tunaendelea kuzungumzia hii mambo, na tumesema hivi, in the next few days tutaita mkutano wetu. Huyu mtu amekuja kuwa hapa Anapewa kandarasi ya kuendesha hii kampuni, we must ensure that the interest of the local people is taken care of. Number one, mkulima lazima alipwe pesa yake kwa idadi mzuri and in good time. Number two, wafanyikazi, ile deni ambayo iko na kuendelea lazima walipwe on time. Wale suppliers walikuwa wameweka pesa kwa kampuni ya kununua sukari na wajachukua sukari yao kutoka pale, hiyo pia lazima tutahakikisha pesa yao imepewa. Kwa hivyo mimi nataka kusema tusije hapa kama viongozi, we want to keep as much politics as possible out of this industry, because tukianza kuleta siasa hapa kidogo kidogo, ile ya ubabe ndio nipigiwe makofi kidogo kidogo, tutawaumiza nyinyi wananchi wenyewe. Sisi tunakaa chini na tutakaa nao, kwa sababu hii shamba ni watu wa Migori ambao walitoa. Hata hiyo nucleus wanaenda kukaa pale ni shamba ya Migori walitoa, na ikiwa wamepewa lazima walipe rent na kodi. Hiyo kodi ni mwananchi wa kawaida aendelee. We will sit with all the industries that are around here. Tuko na sukari kule chini, tuko na Transmara on the other side, and now we have Sony Sugar to also work towards a minimum guaranteed price ya sukari. Ukileta sukari inakuwa iko shida, watu wameanza kuwa na hofu kwa mambo ya weighbridge. Wanasema, oh, hao watu wakikua hapa sijui weighbridge wanafinya kidogo ukiweka miwa. I think as a leadership of Migori tutaitana wote pamoja tukae so that every stakeholder is involved, so that we protect this Sony with our lives and no one goes at a loss. I also want to say tunashukuru sana Rais William Ruto. Juzi ametutembelea hapa Migori, akapata fursa ya kwenda katika kila constituency kuanzia Rongo mpaka Kuria East, akazindua miradi tofauti tofauti, na sisi tunamshukuru, na sisi bado tunamkaribisha aendelee kukuja. Hii serikali ya broad based ndio imefanya sisi watu wa Migori, hata rais amekuja hapa, at least we are seeing a few projects. We have seen some markets are about to be complete. We are seeing affordable houses about to be done. We are seeing contractors returning to our roads, waanze kutengeneza, na iko barabara zingine pia zinaanza. Na sisi tulimwambia rais, Bwana Cheruiyot, hata wewe ukimpata, tulimwambia hii miradi anafanya fanya hapa ndio itamuokoa. Ikifika pale mbele atakuja tuambie, oh, nilijenga soko hapa, nimetengeneza barabara, nimefanya hapa, nimefanya hapa. Because sisi hatutakuwa tu ati tunashangilia na wengine wanakula na sisi hatupati. Akiendelea vile sisi tumeona ameanza kufanya miradi hapa, iko sawa. Sisi pia kama viongozi tumesema kama ni mambo ya maendeleo tutaungana tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo Mheshimiwa Walter, hata wewe kama uko hapa Awendo, kama uko na miradi yako kidogo, ita sisi kama viongozi tukuje tukusaidie kuzindua. Ama namna gani? Hata governor kama ako na miradi yake ingine atuite tuende pale tumsaidie kuzindua. Ama namna gani? Mimi pia nikiwa na yangu niite watu tukuje tufanye namna gani? Kwa sababu ile kitu itakuokoa ni ile uhusiano wat mane kindi gi ng'ama igone kura. En ang'owa? Wat mane kindi gi ng'ama igone kura en ang'owa? Ka tich onge, erokamano ahinya.